Ni wakati gani huwa unakaa na kushukuru muumba wako? Unaona tu end product unasema hawa jamaa hawa wako vizuri, hawa jamaa hawa basi mshuko kweli yani. Wameipata rahisi na silver platter. Brother, nikikwambia mimi Mbaruk Mwalimu nilikuwa nikiamka kila alfajiri saa 10.
Naam.
Napanda gari ya kwanza ya Ukunda hadi feri. Navuka feri.
Unaenda Kongowea.
Naenda Kongowea kuenda kuchukua mboga.
Ehe. Au sio?
Niko na kibanda chepe chepe pale Diani.
Kwa hivyo leo walioandika pale mama mboga amefika wamesema kweli.
Si ndio maana nimecheka nikianza nayo show, manake wamenikumbusha zamani zangu bwana. Nikikwambia mimi Mbaruk Mwalimu,
Lakini kaka ulikuwa umebiti bro. Mimi najua nimebiti lakini wewe bro ulikuwa umebiti.
mwanangu, nimeona mmoja anikwambia kitu hapo nikasema acha nitulie.
Amesema nini?
Manake nikisema hiyo ndio huwa ina bruise ego na kuua esteem.
Kaka unajua mimi sijali.
Nasemaje Billy?
Ehe.
Wewe unatishia Mbaruk Mwalimu ama Billy Mia kwamba ati utaanguka tu, utafilisika. Bwana, mimi nilianza maisha nikiwa nimefilisika. Kiufupi mimi ni samaki ukinionyesha majini nitasurvive.
Kwa mpigo.
Mimi Mbaruk Mwalimu utanitishia na nini ambacho sijaona? Mimi nilikuwa nikisafiri safari ya 5 hours kutoka Shimoni mpaka Pemba.
Ehe. Na nazi.
5 hours bila life savers jacket, bila nini, bila nini, na tunafika na tunarudi.
Alafu unapata mtanga kule, pesa yote inaisha.
Unanitishia na nini?
Unarudi una kitu.
Niliishi kama Rick Ross. Kwa kitanda niko na mademu 6. Na kila demu ana kazi yake.
Wewe! Kwa mpigo.
Unaniambia nini? Unajua hivi vitu lazima tuambiane.
Pull up, pull up and come back again selector.
Ndevu tu ndio siku anazo.
Angalia bro, pull up and come back again selector.
Lakini unaniambia nini bwana?
Pull up and come back again selector. Unasema umetoka Shimoni. Na nazi ngapi?
Nimeenda na gunia 12 na kila gunia iko na nazi 350.
Kwa mpigo.
Na hizo nazi nimezipata mpaka kufungua kwake mpaka kufika pale jet.
Naam.
Nimetumia shilingi 15.
Au sio?
Nikifika Chake Chake Pemba, napiga pilau yangu safi.
Ehe. Au sio?
Manake hapo mzigo ushaingia sokoni.
Unajua yes, unangoja hela tu.
Piga pilau yangu, nikimaliza napiga kinywaji changu.
Ehe.
Kuna bwana anaitwa Bajugu, ndiye ameni host kwake nyumbani.
Naam.
Yeye ndiye broker, dalali.
Ehe. Au sio?
Mimi nitalala pale, nita watch news.
Hauendi hata sokoni, anapiga yeye. Wewe unajua hesabu yako inakuja tu.
Sokoni nitaenda. Nitaamka alfajiri kuswali Fajr prayers.
Naam. Naam.
Nikimaliza Bajugu ashaondoka, hayupo pale. Mimi nitaenda sokoni saa 4 kuenda kuchukua hesabu.
Kuchukua hela yako.
Nikipewa hesabu, sikiliza sasa maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ningekuwa naendelea na maisha yangu, ningekuwa siko hapa, ningekuwa naendelea na maisha. Wewe usinitishie nyau.
Lakini ni wale wanawake sita baada ya kuchukua hesabu.
Sasa sikiza.
Sasa mimi nimesema pull up and come back and selector. Nataka kujua kazi ya hawa wanawake sita gani?
Naja hapo. Naja hapo. Naja hapo, tulia, angalia.
Ehe.
Mwenye pupa hadiriki kula tabu.
Kwa mpigo.
Hurira namba, hurira, hurira.
Ehe.
Sasa ndugu yangu, nazi nimeitoa coast ya Kenya.
Naam. Naam.
Msambweni, Shimoni, Bodo, Ramisi, nimekusanya na nimekusanya kwa miezi mingi.
Ehe. Ehe. Umekusanya kusanya pale. Oh, si ati ni kitu ya
Manake kwani minazi kila mtu anashika, ananunua minazi. Huu nimebook, nimebook, nimebook minazi.
oh, so hakuna cha kunini wala nini.
Hakuna, yes. So nazi nimetoka nayo shilingi 15 Kenya.
Naam.
Kule nazi ni hot cake. Nazi utaiuza iliyokomaa kwa shilingi 60 hadi 100
We, za Kenya.
za Kenya.
Na umetoa hapa na 15 bob.
15 bob.
Mnadhulumu wakulima kweli yani.
Nani aliwaambia kwamba nazi zao zisizae? Minazi yao ipo lakini haizai.
Ehe.
Umeelewa? Na nazi kwao wanazitumia kwa mambo mengi. Uganga,
Kuvunja nazi ile.
kula, nini, umeelewa? So una exactly.
Pia kutengeza urembo rembo hereni zile nini, naam.
So umetoka Kenya na kupigia hesabu haraka haraka. Nazi 350 gunia 12, nazi 2400. Na hizo mimi nilikuwa yule mfanyabiashara mdogo. Kuna mtu hubeba nazi laki nzima.
We.
Sijui kama unanielewa.
We.
So nazi nimezinunua mzigo wangu haraka upesi, nikipiga hesabu plus transport nimetumia 63,000 200,000.
Alafu narudi na ngapi?
Kule nikiuza nazi narudi na 252,000 or 300,000.
Clean.
Clean money.
Au sio?
Umeelewa? Sasa pale kuna Wachaga ambao wanatega, unajua Wakenya wana kaka na hela yule. Umekuja na mzigo mgapi?
Anapiga milioni yule, milioni ya Kenya yule, piga haraka upesi.
Wanavaa madela ambao wameyabana.
Mwanangu, dakika ni 17 zimesalia iweze kutimu mwendo wa saa 12 kamili za Afrika Mashariki.
Ehe. Kaka, hujamaliza story.
Hii ni Radio 47. Tulia.
Hawa watoto sita kazi yao gani?
Sasa sikia. Sikia.
Naam.
Wanajua una hela.
Ehe.
So umeketi unangoja Bajugu aje akupatie hesabu.
Naam. Na Bajugu pia labda anapiga kazi nao
Sasa Bajugu yachukua shilingi 5 5 peke yake za Kenya katika kila nazi.
katika kila Naam.
Sasa ndugu yangu, ukiketi hujakaa vizuri, unaletewa supu bwana.
Pigo tena ya pweza.
Supu imewekwa pilipili manga.
Supu ya pweza.
Ndugu yangu anauliza kutoka wapi? Yule dada pale kakaa pale kakuletea supu, kasema mletee yule kaka pale, ndio nimekuletea. Unajipiga supu. Ha. Sio kama unanielewa.
Ehe.
Hujakaa vizuri, boflo. Kasema hiyo supu ukule na boflo. Unajipiga boflo. Ha.
Ehe.
Hesabu zinaendelea huko, unajua soko kuna mambo mengi, yani kunaendelea mambo mengi.
Kwa mpigo. Hujakaa vizuri.
Unapigwa chips zege.
Kwa mpigo, chipsege ni chusi mayai.
Sijui kama unanielewa. Chips mayai.
Ehe, alafu mpigwa vizuri.
Yaani ndugu yangu, tarudi kulipemba jamaa.
Kidogo kidogo ya nini? Sharubati.
Hujakaa vizuri, wapi wapaka gazeti Mwanaspoti. Usome.
Usome. Mamae.
Ndugu yangu, wakati Ali Mpemba mashua iko tayari kurudi Kenya, unasema ni hatani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ngojeni kwanza nitakuja.
Ehe.
Si ni hapa hapa tu Tanga shilingi 700, mimi nishafika nyumbani hapo mbavu zenu.
Na hivyo ndio Mbaruk biashara aliua na hajarudi tena.
Unakula mpaka mtaji. Tena mamako alikuchukulia loni mahali. Ya Mungu. Bwana, msitutishie haya maisha. Wacha kututishia. Sisi tumeishi bwana.
Tumepitia mengi.
Sasa sikia, unamaliza na Mchaga anakutia, anakukaba bakunja bwana.
Ehe.
Anakuchukua.
Ehe.
Ukifika kwa Mchaga, Mchaga pale kwake ndugu yangu, ana kila fully furnished house.
Naam. Ehe. Alafu kwanukia vizuri.
2 bedroom imefukizwa ndugu yangu.
Kwanukia vizuri.
Akili zako kwa kuwa zinafikiria na akili za chini, unaanza kusema da, mtoto kajipanga, kumbe pesa za wanaume wenzako kama wewe tu, mbwa kama wewe tu.
Ehe. Ndo zinachukuliwa.
Ndio zinachukuliwa akifanya hivyo. Sasa wewe
Baada ya shamalizana wewe anakutupa anachukua mwingine.
sasa sikia, wakati unajipanga kurudi Kenya manake pesa zinaisha. Mtoto yaloweka nguo, alafu ashakuroga akili haifikiri kwamba waweza nunua nguo una pesa. Kila unataka kutoka wangoja.
Wangoja nguo zikauke.
Mwasemaje? Mwasemaje? Alafu unamwambia kwamba haya maisha mimi kule Kenya nimeteseka sana.
Au sio? Haya ndo maisha.
Huna wenzako watatu wanne. Anasema wapo, niwalete, walete.
Anakuletea watu sita.
Huyu akukata kucha, huyu akukata kucha, huyu akuchana nywele, huyu akudondoa, huyu akudondoa tawa.
Huyu akukuna kidevu. Tawa.
Yaani kitu ambacho hujafanya. Sio unaelewa? Wewe Rick Ross vile Mbaru kulikuwa huna ndevu, lakini hata ho ulikuwa unafanya. Kitandani semaje nyinyi bwana?
Kitazama ilikuwa ni he.
Angalia, umefungwa taweli.
Ehe.
Huna lolote. Na wale watoto wa kike sasa
Naam, una taulo tu. Wanafanya kazi yao kila mahali.
Niulize walikuwa wamevaa nini?
Walikuwa wamevaa nini kaka?
Disemba tarehe mosi niulize hiyo story nitakujibu. Disemba tarehe mosi niulize hiyo story brother, nitakujibu. Mimi usinitishie tishie hapa. Mimi nimeona maisha bwana.